Wageni waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, wafanyakazi wenzangu, karibuni sana siku hii ya leo. Napenda kwa mara nyingine tena niwakaribishe siku hii ambayo ni adimu mno, lakini tunaungana na ulimwenguni kote na watoa huduma kwa ajili ya kuzindua siku hii rasmi, lakini wiki hii rasmi ya huduma kwa wateja ambayo inaanza leo tarehe 5 hadi tarehe 9 mwezi huu wa 10. Tigo inayo furaha kuungana na watoa huduma wote ulimwenguni kuwashukuru sana watoa huduma wetu kwa huduma ambazo wameendelea kutoa kwa wateja wetu kupitia vituo vyetu mbalimbali. Lakini pia tunawashukuru sana wateja wetu kwa kuendelea kutuchagua na kututhamini kwa kuendelea kuwa nasi kutumia huduma zetu kila wakati. Tigo inatambua mchango mkubwa ambao unatolewa kwa watoa huduma wetu ambao wako takriban zaidi ya 1000 nchini kote katika vituo mbalimbali, ambacho kituo cha kwanza ni namba 100 ambayo mteja anapiga simu, lakini pia namba 100 mteja anaweza kujihudumia mwenyewe kwa njia ya sauti, lakini mitandao yetu ya kijamii. Lakini ya mwisho ni vituo vyetu vya maduka ambavyo viko zaidi ya 52 nchini nzima. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Kupitia wiki hii ya huduma kwa wateja, Tigo inadhamiria kuendelea kuwaelimisha wateja wetu kwa taaluma ambayo sisi wateja watoa huduma tunazitoa, lakini pia na huduma mbalimbali ambazo tunazitoa kama vile mambo ya Tigo Pesa, mitandao, vifurushi ambavyo tunavitoa. Lakini pia tunapenda sana kuwashukuru wateja wetu kwa thamani ambayo wameendelea kutupatia sisi mtandao wa Tigo, na wamekuwa wakitupendekeza kwa ndugu jamaa na marafiki kwa asilimia zaidi ya 80. Kwa hiyo mchango ambao tunaona kwa wateja wetu ni mkubwa sana. Umahiri ambao Tigo inatoa kwa za huduma ambazo Tigo inatoa kwa wateja wetu ni mkubwa sana, na ndiyo tunaona tukipima katika viwango ambavyo tunavitoa customer satisfaction, wateja wetu wameendelea kututegemea kutoa huduma bora, lakini pia na bidhaa ambazo tunazitoa kwa huduma wetu kama kwa asilimia 95. Kauli mbiu ya mwaka huu ya Customer Service Week ambayo ni huduma kwa wateja ni Dream Team, ambayo hii inadhihirisha kabisa jinsi gani watoa huduma wetu walivyokuwa na weledi katika kutoa huduma zetu, lakini pia kuhakikisha pindi mteja anapotukaribia au anapotufata, aidha amepiga simu namba 100 ama ametembelea maduka yetu ama ametembelea vituo vyetu vya huduma za kijamii, watoa huduma wetu wanahakikisha kwamba huduma mteja anaipata kwa wakati ule ule ambao anatupigia simu, lakini pia hata kama amekuja na hajapata huduma, tunakuwa tuna uhakika kwamba hata baada akipiga simu labda baada ya masaa mawili tunakuwa tunatatua lile tatizo lake. Kwa hiyo ni uweledi mkubwa sana ambao watoa huduma wetu wanatoa kwa ajili ya kuhakikisha mteja wetu anaridhika na huduma ambazo sisi tunazitoa kama Tigo. Wiki hii kuna mambo mbalimbali ambayo tutayafanya. Tutaendelea kuwa karibu na wateja wetu sehemu mbalimbali nchini kote. Kwa hiyo tukae tayari wateja wetu kwamba kuna mambo kede kede ambayo yanakuja kwa ajili ya kuweza kufurahia wiki hii ya huduma kwa wateja. Sisi kwa kweli tunajivunia kwanza, tumeboresha sana vituo vyetu vya huduma kwa wateja. Cha kwanza, ukipiga namba 100, process zetu zimerekebishwa kwa kiasi kikubwa sana. Mteja wetu akipiga simu tuna asilimia karibia 80 kwamba tatizo lake linatatuliwa hapo hapo. Kwamba akipiga tu simu tatizo lake linatatuliwa hapo hapo. Kwa hiyo na pia tunajivunia kuendelea kuwaelimisha wateja wetu juu ya bidhaa zetu, haswa bidhaa ya Tigo Pesa. Kwa mfano, mteja akipeleka hela kwa mtu na akakosea, tuna huduma ambayo mteja anaweza kujihudumia mwenyewe. Lakini pia akipiga simu au akitembelea maduka, tuna uwezo wa kurudisha ule muamala saa ile ile. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tunajivunia sana kwamba process zetu zimekuwa improved kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia tuna team ambayo ina weledi na ina uelewa mkubwa sana wa kutoa huduma kwa wateja. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tunajivunia sana Kwa mtandao wetu wa Tigo.
Kwa majina naitwa Dora Mzinga, a customer care agent, mtoa huduma. Kama Madam Mwangaza amekwisha sema, wiki hii ni wiki ya huduma kwa wateja, na sisi kama watoa huduma tumejipanga ipasavyo kutoa huduma zilizo bora ili wateja wetu waweze kuridhika, lakini pia tutaongeza jitihada zaidi katika wiki hii ili tuweze kutoa huduma zilizo nzuri ili wateja wetu waweze kufurahia, na sio kwa wiki hii tu, siku zote huwa tunatoa huduma nzuri kwa wateja wetu. Asanteni, naomba niwatakie siku njema.